Na Nani?
Mwandagasya. Umeshaanza kuzeeka ndugu yangu.
Ndugu yangu, kumbe ni wewe Mwakilembe, vipi?
Safi au ndo hivyo yani, ndugu zako kule wanapigwa ndo maana unaani.
Kipigo cha mbwa hapa, yani Israel anapigwa mpaka anasema sasa huyu anayepigwa huyu ni Israeli kweli? Kwa sababu Mwakilembe sasa hatujazoea. Yaani hatujazoea Israel anapigwa sana. Sasa mpaka unawaza sasa huyu anayepigwa huyu ndio ile taifa ambalo tunasema inashika nafasi ya 15 baada ya taarifa kwa ubora kijeshi duniani, eh?
Tena umenikumbusha hapo hapo.
Ndio.
Sasa taifa linaloshika nafasi ya 15 kwa ubora wa jeshi duniani ni taifa ambalo tunaamini lina mifumo ya ulinzi bora kabisa, ile Iron Dome. Ni taifa ambalo tunaamini pia linatengeneza nadhani nyuklia. Ni taifa ambalo lina mambo mengi pamoja na sifa kede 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 wa kede, hizo sifa kibao. Sasa how comes hawa yani wanajeshi bora wanaaminika wanajeshi bora, alafu waende wapigane na hawa Hamas ambao wao kwanza hiyo Gaza yenyewe ni square kilomita za mraba 310 na no, 350. Na inakuwaje hasa taifa kubwa namba moja duniani liko hapo na full support kumsupport kupigana na hiki kikundi ambacho watu wakidharau wanasema Hamas hao watafagiliwa tu kama upepo. Naomba hapo nipate kidogo uelewa kwa sababu mimi
Umesema kwamba wanapigana na hiyo square kilomita 300 ngapi?
315 kwa sababu
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hizo kwamba ni kaeneo kadogo sana?
Kaeneo kadogo mno.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wangeshaingia siku moja pale.
Siku moja tu tayari kila kitu kimekaa sawa, lakini Marekani amepeleka hapo manowari, Marekani kapeleka kila kitu kinachohitajika kupelekwa. Sasa ndio hapo naomba labda na wewe unijuze niweze kuelewa.
Vita Mwakilembe, kumbuka Gaza sio uwanja wa mpira. Maana unaweza ukahisi Gaza ni uwanja wa mpira, sio uwanja wa mpira ule. Yaani sio sehemu ambayo nyeupe kwamba unamuona adui yule. Hapana. Gaza ni sehemu ndogo sana duniani. Kilomita hizo ambazo umezitaja, kilomita hizo 350, sehemu ndogo sana. Lakini sehemu ambayo ina watu wengi sana duniani. Kumbuka Gaza na watu milioni 2.
Okay.
Yaani kama Zanzibar unavyoona Zanzibar. Au kama Gambia unavyoona. Milioni 2. Kwa ni sehemu ambayo pia imejengeka mno. Yaani imejengeka sana, imejengeka sana. Yaani magorofa gorofa, yaani imejengwa sana. Ya, afu pia ni sehemu ambayo iko katika ukanda ule upande wa bahari. Ndio upo kule. Sasa katika mambo ya kivita Mwakilembe, kuna vita vigumu vya aina tatu.
Sawa.
Hakuna vita vigumu kama vita vya mjini. Yaani mjini ni vita vigumu sana. Kwa hiyo yani nyumba hata kama zikiwa 100 hapo, mnaweza mkachukua hata wiki 2 au 3 hapo. Kwa hiyo nyumba 100 kumsaka adui tu ambaye naye amesimama yuko vizuri amejizatiti kama walivyo Hamas, unavyoona Hamas pale.
Yeah.
Na hamna vita vigumu kama vya mjini. Nakumbuka ile issue ya Bakhmut, tushazungumza Bakhmut. Ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Ndogo sana yenye idadi ya watu 70,000 kwenda 100,000. Bakhmut hiyo. Kale kamji ka Bakhmut, sehemu ndogo sana. Umeona? Na vijiji vingine pembeni vidogo vidogo pembeni huko vilikuwa vimezunguka, lakini Bakhmut kwa ndogo, lakini ni mjini.
Ndio.
Ni magorofa tu, ni mjini. Sasa inakubidi wewe ambaye una nguvu sasa. Ambaye una nguvu. Kwa mfano kama Israel wangekuwa hawana jeshi la anga, hawana watu, hawana ndege za kivita, wasingetoboa.
Okay.
Wasingetoboa, wasingeingia ndani ya Gaza. Hiyo habari ingeshindikana.
Kama Israeli wasingekuwa na nini?
Na ndege za kivita. Wasingetoboa. Kwa sababu ili uingie kwenye mji wa watu lazima yale majengo ushushe, yale majengo yale. Yale majengo marefu lazima uyashushe chini. Uyashushe chini yote. Alafu ndo msogee mbele. Majengo yashushe ndo msogee, kwa sababu la sivyo yale majengo huwa yanatumiwa na snipers.
Yanatumiwa na walenga shabaha hatari,
Wadunguaji.
Wadunguaji. Na hamna unaambiwa walenga shabaha wazuri kama Waarabu. Duniani Mwarabu ni mlenga shabaha mmoja hatari sana. Duniani hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo sasa ukienda naye kizombizombi anakupasua ubongo. Ukienda vile kizombizombi anakupasua ubongo. Ndio maana ikabidi Israel ama IDF washushe kwanza yale magorofa marefu, ikabidi wayashushe kwanza. Wakayashusha, ina wakafanya chapati, shusha, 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 ndo wanyankela hao wakaingia masisimizi hao, wanatembea tu hao, wameshaingia Gaza. Na hivi tunavyozungumza wapo katikati ya mji wa Gaza, Israel. Na taarifa ambazo wametoa leo Benjamin Netanyahu kwamba wanapanua wigo sasa wa operation. Yeye wamesema wanapanua, yani sasa, yani unajua ni hatua kwa hatua. Wameshusha majengo, wamesafisha njia, wameingia Wanyankela. Wameshafika pale Gaza pale katikati ya mji kabisa, sasa wanapanua wigo. Kwamba scale inakuwa kubwa zaidi. Sasa hapo ndo tutajua sasa nani anajua au nani hajui. Hapo ndo kwenye mtafutano, yani scale inakuwa kubwa zaidi. Kama ilikuwa ni kilomita 1, sasa labda kilomita 2 au 5 kabisa. Wanapanua wigo kama alivyofanya Vladimir Putin, kapanua wigo kutoka huko Donbass huko Donetsk, njoo Luhansk, njoo Kherson, njoo mpaka Zaporizhia. Mwamba amepanua wigo kilomita 1500 coverage. Huyo ni Urusi huyo. Unasikia Mwakilembe?
Nakusikia.
Kilomita 1500 coverage Vladimir Putin. Wewe unaweza kujiuliza amefanya coverage kilomita 1500.
500.
Yani toka yani hapa si upite, yani hiyo ni coverage ambayo yani hapa ground ameziba mianya. Na hapo pamewekwa ulinzi na hapa pitiki, yani hakuna yani hamna sehemu unapenya. Sasa Hamas wangekuwa na wenyewe wajanja walivyoenda kuvamia, wangetega mitego, yani wangetega mitego kwanza, ile buffer inaitwa buffer zone ile.
Ndio.
Ile hapiti mtu, mbona mnatafutana? Ile mnatafutana ile. Sasa Vladimir Putin alivyowasukuma wa Ukraine, akawasukuma akarudi nyuma kama kilomita 50, kilomita 100, alafu vikosi vikatangulia mbele, alafu huku nyuma Vladimir Putin ana design mitego kila aina, sijui piramidi nini, sijui ile nini inaitwa mitego mingine ile kama yani kama sio zigizaga zile zinapangwa, trenches zinachimbwa, misumeno inategwa pale, senyenge, vilipuzi mbalimbali, kamera zinafungwa, yani kila aina ya mitego
Inategwa.
Inategwa. Sasa wewe nenda wewe jivua, unajua kunyata, ukinyata umenyatiwa. Yani wewe nenda unavyotaka kwenda wewe, lakini hamna mtego utakomisi pale.
Ukinyata umefanyaje?
Umenyatiwa. Sasa jiulize, ndio maana Zelensky alilalamika, Zelensky akasema kwamba nyie Umoja wa Ulaya mnapiga kelele. Oh, Zelensky imepanda ameshuka. Mnapiga kelele nyie Umoja wa Ulaya. Mnaongea sana, lakini fahamuni ya kwamba katika kila hatua 20 watu 10 wamekufa. Yaani kuvuka ule mpaka, yani kuvunja ile buffer zone ya Urusi, ile sekta ya ulinzi pale, kuivunja. Yaani hatua 10 20 watu 10 hamnao tena. Mkiingia hivyo shanga 20, yani dakika za kuhesabu, miguu huna, mikono huna, huyu jicho huyu hana, huyu kapoteza si, yani dakika za kuhesabu, kwa sababu mitego ambayo imetegwa sio mitego ya kawaida. Sasa moja ya makosa ambayo Hamas waliyafanya kwamba walitakiwa labda pengine walivyovamia kule, so wenyewe wamevamia nchi ya watu, umekimbilia kwako, unategemea kwamba unategemea nini? Yani Mwakilembe, unategemea kwamba hautafuatwa au unategemea nini? Kwa hiyo walivyovamia kule ilibidi kurudi huku, kwani wao wenyewe wangesheka mitego yao ya kutosha. Yaani kama kilomita 1, 2 au 5 hivi. Rudisha wananchi nyuma, rudisha nyuma, piga mitego pia kufa mtu ya ardhini. Yaani kila hatua nyoka, kila hatua nyoka, kama Snake Island kule. Umeona? Yaani kwamba ukipiga hatua moja ngoma hii hapa.
Piga hatua mbili miguu una. Pia yani wangeka mitego ya kufa mtu ili waendelee kujipanga zaidi, ngoma iwe ngumu zaidi.
Mwandagasya.
Naam.
Bwana Mwandagasya.
Wewe mwalimu. Mwalimu. Mwakilembe.